Wengi hujiuliza ni kwamba je, kweli mwili wa Firauni hautaki kuzikwa? Je, kweli mwili wa Firauni hautaki kuzikwa? Karibu tupige mastori mbalimbali ndani ya HMG. Leo nimeamua hapa kukaa kijiweni nikikupigia mastori mbalimbali kumhusu Firauni. Jambo hili limekuwa likipigwa vikali ama likipingwa vikali na wanasayansi na wanahistoria wa mambo ya kale ya Misri. Sasa ni kwamba kimsingi wanakale wamekuwa kidai kuwa jambo hilo ni propaganda na uvumi tu usio na ukweli wowote. Mmoja wa wasomi ambaye amekuwa akielezea jambo hilo ni Profesa Maurice. Amekuwa akielezea mara kadhaa juu ya upembuzi ama usanifu juu ya maisha ya mafarao wote hao wa Misri, juu ya historia zao na jinsi walivyohifadhiwa kwa teknolojia za kale. Hebu tumwangazie Great Ramesses wa pili alizikwaje, ndipo tutapata kwamba je, mwili wake unataka kuzikwa ama hautaki. Twende tukamwangazie Great Ramesses wa pili ama Firauni. Kimsingi huyu farao ni kwamba mwanzo alizikwa kwenye kaburi lililopewa jina la KV7 katika bonde la wafalume, lakini kwa sababu ya uporaji wa vitu vya samani alivyokuwa amevishwa, makuhani walihamisha mwili wake kutoka eneo hilo na kuupeleka ndani ya kaburi la Malkia Inhepi. Baada ya kuhamishia mwili kwenye kaburi la Malkia Inhepi, miaka mingi baadaye waliuhamishia tena mwili kwenye kaburi la kuhani mkuu Pinujemi wa pili. Yote hii ni kwa sababu ya kumbukumbu katika historia ya Misri na Afrika kwa ujumla. Sasa ni kwamba kutokana na matetemeko yaliyoikumba jiji la Giza miaka kati ya 1000 AD hadi 1500 AD, vitu vingi vilipotea, huku baadhi ya masanamu mengi yakiharibiwa vibaya na matetemeko hayo, na baadhi ya makaburi, majumba na makumbusho mengi kupotea kabisa, huku mwili wa Great Ramesses wa pili nao ukipotea katika matetemeko hayo. Hapo sasa ndio utata ama mkanganyiko unapoanzia sasa kuhusu mwili wa Firauni ama Ramesses wa pili. Mwanzoni mwa miaka 1800 mwili huu ulipatikana tena pembezoni kidogo mwa bahari ya Red Sea. Hapo sasa ndipo Profesa Maurice anadai kuwa Ramesses wa pili hakufa kwenye gharika la Musa kama watu walivyodai. Mwili wake hadi sasa unathibitisha kuwa alikufa akiwa mzee zaidi ya miaka 80 kwa maradhi ya kawaida. Sasa hapa iweje watu waseme kwamba mwili wa Firauni hautaki kuzikwa? Kingine ni kwamba si mwili wa Ramesses wa pili tuliopo kwenye makumbusho ya Misri pale mjini Cairo. Ni miili mingi ya mafarao tofauti tofauti na baadhi ya watu walioishi kwenye Egypt ya kale. Ramesses wa pili au kwa jina jingine Sese alikuwa ni mfalme wa pili wa uzao wa 19 wa familia ya kifalme dynasty. Alikuwa miongoni mwa mafarao wenye nguvu kuwahi kuwepo Misri. Ndiyo yeye aliyeifanya Misri kuwa dola kuu na serikali kuu yenye nguvu, the world super, katika dunia zama hizo katika miaka 1269 BC. Ramesses wa pili alipewa kiti cha ufalme mapema kwenye umri wa miaka 20 na akaongoza kati ya mwaka 1213 BC hadi alipofariki miaka 67 baadaye mnamo mwaka 1279 BC kwa maradhi ya mishipa na ini. Aliongoza Misri kwa miaka 67 ama miaka 68 akiwa ni wa pili kuongoza kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya mafarao nchini Misri. Mbali na vita, Ramesses wa pili anakumbukwa katika juhudi za utunzaji wa historia ya Misri katika mahekalu ya Ramesseum pamoja na Abu Simbel huko nchini Misri. Kwa kumbukumbu nyingi muhimu zilizomo katika mahekalu haya kama sanamu, zana za kale, michoro na maandishi zinamfanya Ramesses kuwa mmoja wa mafarao muhimu wa Misri ya kale. Jeshi la Ramesses wa pili lilisaidia kulinda mipaka ya Misri kutoka kwa wavamizi na majambazi katika Mediterania, Libya, pia kutoka Hititesi na Nubiansi. Pia alifanya kampeni za kurudisha ardhi iliyokuwa imeporwa na wavamizi kwa kusaini mikataba ya amani kabla ya kutumia nguvu kuwapiga na kuwatwanga kabisa. Katika historia ya mapambano, Ramesses alishindwa vita moja tu. Vita inayokumbuka sana ni ile iliyofanyika Kadesh nchini Syria ambayo ilifanyika mnamo mwaka 1274 BC dhidi ya Wahiti. Ilikuwa ni vita kubwa iliyotumia zana za kisasa zaidi wakati huo katika historia ya vita za kale. Ramesses alifanya makosa kwa kugawa vibaya vikosi vyake, kitu kilichofanya mmoja ya kikosi chake kufyekwa chote. Hatimaye mpinzani akajitangazia ushindi na Ramesses kampasa arudi nyuma sababu ya kujiandaa kubaya na matatizo ya kivifaa. Zana iliyozushwa juu ya kifo chake, vitabu vya kidini vimekuwa vikizungumza kifo chake katika hali ya kushangaza. Wao hudai kuwa Ramesses au Sese alifia kwenye maji wakati akiwafukuza Waisraeli. Wamisri wa kale wakipinga kabisa madai hayo na kudai Sese alifariki akiwa na miaka zaidi ya 87 kutokana na maradhi ya kibinadamu. Moja ushahidi ni wa mwili wake ambao unaonekana wazi kuwa mtu huyu alifariki akiwa ni mzee kabisa, kwa mujibu wa utafiti wa wanasayansi wa mambo ya kale ulioongozwa na Profesa Maurice.
Pia jambo jingine la kujiuliza ni kuwa kina Musa wakati wakimkimbia Ramses wa pili na kuwa ameshafanikiwa kuvuka bahari, huku nyuma waliwezaje kumwona Ramses katikati ya kikosi cha askari wa Misri akifa maji? Waliwezaje? Walijuaje ni kwamba ni yule anayekufa? Walimuonaje? Ni nani aliyemuona akathibitisha kwamba Ramses ni yule amekufa? Ni nani? Hayo ni mambo yanayowatatiza wengi, huku wengi wakienda mbali zaidi kuwa Ramses mwili wake huwa hautaki kuzikwa. Kulingana na dhana hiyo, wengi wamesema mwili wake hautaki kuzikwa, kumbe ni uongo mtupu. Huyu ndio Great Ramses wa pili ama Sese, mmoja wa mafarao muhimu zaidi wa Egypt ya kale na leo katika historia. Hii ni HMG, nimekaa hapa nikikunyambulia machache sana kumhusu huyu Firauni ama Sese wa pili, wengi wakisema mwili wake hautaki kuzikwa, ni jambo la uongo kabisa.